Inna lillahi
إليه راجعون.
inna lillahi
وإنا إليه راجعون.
wa inna ila rabbina lamunqalibun, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Hii ndiyo nyumba ya mwisho mwanadamu anapoondoka duniani, na baada ya hapa hii ndio barzakh. Mwanadamu akifika hapa hawezi kurudi tena, kwa sababu kuna kitu kinaitwa barzakh, kizuizi baina sasa hivi mpaka wakati wa kufufuliwa. Na hivi sasa hivi mwenzetu anakabiliwa na masuala na malaika wawili, watamuuliza nani Mola wako, man rabbuk? Watamuuliza kitabu chako ni nini, mtume wako alikuwa nani, kibla chako ni nini? Yote ya masuala mtu ataweza kuyajibu ikiwa hapa duniani alikuwa anayajua majibu yake. Kwa hivyo hapa hawezi kubabaika. Na nani yule ambaye hatobabaika? Ni yule ambaye anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshirhum aljannatu allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fi alhayati ad-dunya wa fi al-akhirah wa lahum fiha ma tashtahi anfusuhum wa lahum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Hii utaikuta katika sura inaitwa Surati Fussilat, Hamim ya pili, ya kwanza ni 40, Ghafir, alafu Fussilat, aya Fussilat na sura ya 41 aya hii namba 30. Innal ladhina qalu rabbuna Allah, wale wanaosema rabbuna Allah, kwa Mola wetu ni Allah, thumma istaqamu, kisha wakasimama, anasali, anafunga, anatoa zaka, anafanya yote yale yanayotakiwa ayafanye mwanadamu kama ni Muislamu. Basi pale anapotolewa roho, pale anapotoka roho, basi Mwenyezi Mungu anateremsha malaika, wanamwambia tatanazalu alaihim almalaika mambo matatu. Kwanza, alla takhafu, kwanza asiogope, kwa sababu sote sisi hapa tujapata kumwona malaika hata siku moja, lakini wakati wa kutoka roho mwanadamu anaonyeshwa malaika. Kwa hivyo anaambiwa wala takhafu, alla takhafu, kwanza usiogope, halafu wala tahzanu, wala usihuzunike. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu akikaa duniani anakaa miaka anoishi, kakaa miaka 70 pengine 80 au zaidi, anaona yale aliyoacha hapa, hii haya ndio nimeacha mimi haya. Kwa hivyo anaambiwa wala usihuzunike. Kwa sababu gani? Huko unakokwenda mambo mazuri zaidi kuliko aliyoacha nyuma. Na la tatu, wa abshirhumul janna, kisha anabashiriwa pepo allati kuntum tuadun. Hiyo ni Allah kaahidi, yule atakayesimama basi atampa pepo. Sasa anamwambia nahnu awliyaukum, sisi ndio rafiki zenu, hamjui tu, lakini malaika ni rafiki zetu, fil hayati dunya wa fil akhirah. Sasa huko akhira tunaambiwa nini? Fiha ma tashtahi li anfus, mambo mengi tunatamani, mwanadamu anatamani mambo mengi sana. Ma tashtahi al-anfus walahum fiha ma tad'un, na mtapata yale mliokuwa mnayataka mnayatamani. Nuzulan min rahim, min ghafurur rahim. Hiyo ni entertainment Allah kaipanga, na yeye anajisifu, yeye ndio al-Ghafur na ar-Rahim, mwingi wa rehema na ni mwingi wa kufutia dhambi, wa kufuta dhambi. Na sasa sisi tunaambiwa kama tujitayarishe, kwa sababu safari hii mwenzetu katangulia, lakini sisi safari hii tunayo, wala hatuwezi kuikimbia, kama tunavyoambiwa katika sura al-Baqara aya 281, wattaqu yawman, yaogopeni siku moja tu, turjauna fihi ila Allah, siku ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Ndio hii sasa hivi mwenzetu tarejeshwa kwa Mola wetu. Thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat, kisha kila nafsi italipwa kile ilichokichuma. Wa hum la yudhlamun, na hakuna atakayedhulumiwa, kwa sababu vipimo vyetu sisi hapa vinapima kilo na nini huko mpaka nini sijui labda neutrons zinapimwa na nini na vipimo ambavyo hatuwezi kuona kwa macho yetu. Kwa hivyo kwa ufupi ni hivyo. Sasa hapa mwenzetu ataulizwa Mola wako nani? Atajibu, kwa sababu kishazoea kusema Rabbuna Allah. Mtume wako nani? Atasema mtume wangu fulani, atamtaja. Lakini asoamini wala asofanya atababaika. Ataweza kutaja, atasema na Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, siku tukajibu hivyo. Lakini huyu atasema Rabbuna Allah, na atajibu kitabu changu Qur'an, kibla changu hichi, na ndugu zangu hao wote ndio walikuwa ndugu wenzangu Waislamu. Kwa hivyo hapa itakuwa ndio njia, na hili kaburi linageuka linakuwa ni moja katika bustani za peponi. Na Mwenyezi Mungu atuhifadhi, kwa sababu kinyume chake kwa makafiri linakuwa ni moja katika mashimo, hufra min hufrani nar, inakuwa ni moja katika mashimo ya motoni. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie kuwa makaburi yetu yawe ni moja katika bustani.
Amin ya Rabbi.
Lakini kunatakiwa kazi, na kazi yenyewe ni mtu kila wakati ajitayarishe kwa dunia hii ni ya kupita, alajila, na mambo yake mataa, mambo ya kutumia hapa hapa tu. Kwa hivyo lazima tujitahidi tuishughulikie dunia, lakini tusisahau kama kuna akhira. Kwa hivyo sasa hivi tumwombee mwenzetu kitu kimoja, kauli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Yuthabbitu Allah alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر له وارحمه واسكنه في الجنة. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تفتينا بعده، واغفر لنا وله. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اجعلنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Tangazo Abdul Fatah.
نعم، بسم الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inshallah siku ya Jumamosi baada ya salati al-asri tukutane Zankana.